Mwenzenu sio silini naumwa, we panado tuliza maumivu yangu we. Kichwa kweli naona kinauma, yani nusu ya kupasuka. Farida Ferrari, nimemweleza ukweli kwamba nampenda huyo Blandina Chagula ndiye chaguo langu, lakini hanielewi.
Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, hapa niko na mwanamuziki wa rumba, mwanamuziki machachari sana ambaye wengi Bongo anamfananisha na Ferre Gola, lakini mwenyewe anasema anaitwa Trillionaire au atatupa jina lake halisi pamoja na hiyo AKA yake. Karibu kaka, unaitwa nani vile jina lako?
Jina langu naitwa Trillionaire.
Umekuwa maarufu sana katika muziki wa rumba. Sasa hebu tueleze kwanza ni kwa nini umeamua kuchagua kuwa mwanamuziki mahiri wa rumba?
Yeah. Nimeupenda mziki wa rumba kwa sababu mziki wa rumba ni mziki ambao una uwezo wa kuishi maisha marefu.
Aha, okay, labda pengine labda utupe vionjo kidogo vya muziki wako.
Mwenzenu sio silini naumwa, we panado tuliza maumivu yangu we. Kichwa kweli naona kinauma, yani nusu ya kupasuka. Farida Ferrari, nimemweleza ukweli kwamba nampenda huyo Blandina Chagula ndiye chaguo langu, lakini hanielewi. Amenifanya mimi nimekuwa kazezeta.
Okay, na katika wimbo huu umemtaja sana Blandina Chagula. Ni yule msanii wa filamu au ni mtu mwingine?
Hapana, ni tofauti kabisa, sio ni mtu mwingine kabisa.
Aha, isipokuwa majina tu yamefanana.
Haya ni majina tu yanafanana.
Okay. Sasa swaga zako zinasemekana kwamba zinakaribiana sana na Ferre Gola.
Ni watu ndo wanaongea hivyo, lakini mimi naona nina swaga zangu mimi mwenyewe.
Okay, labda unaambia nini pengine mashabiki wa burudani?
Niwaambie mashabiki wa burudani, niwaambie nawapenda sana. Asante kwa mapokezi mazuri ya kazi yangu hii ya movie, na niwaambie kwamba kuna kazi zingine nzuri zaidi na zaidi zinakuja.
Okay, sawa. Vipi kuna muziki wote wa Ferre Gola ambao unaweza kufahamu kutokana na mashabiki wengi kukulinganisha naye?
Nafikiri kuna kazi moja nilijaribu kuisikiliza, labda naweza nikawaimbia.
Hebu tupe vionjo, maana mashabiki wako wanakufananisha naye sana.
Haya, okay.
Anga nakomako nyoko manga nakomako sangwisa nzoto e. Ngai mobali kitoko boye nakoma mongamba ya bato. Tongo nga nabimaka na ndako bato bayebi nga nayeki koluka e. Suka nakendeki kosenga kozonga na butu ya pamba e. Bato bakoma kutuna ngai yango yowutaka wapi e. Nalobaka na bango ye nazali mozangi suse komikosa na ngai pasi mingi na motema o. Makanisi ekoye na ngai nakende kozimba takisi tungo nazali komona kisi ezali na tina moko te nakozele mpa ya Nzambe oye wumelaka.
Trillionaire, naona muziki wako umekuwa na lafuzi kama ya Kikongo fulani hivi. Je, vipi mwenzetu ni Mkongo mani au ni Mbongo?
Hapana, mimi ni Mbongo, ni Mtanzania halisi kabisa mwenyewe, sio wa kubipu, mtoto wa Kibena. Mbeya, ukifika pale Igawa pale, ukishuka pale Mbalali pale, ndo mtoto wa pale mimi mwenyewe namna hii.
Aha, maana wengi wakawa wanasema kwamba labda wewe ni Mkongo pengine.
Hapana, mimi sio Mkongo, mimi ni Mtanzania.
Aha. Lakini umeamua tu kutumia lafuzi kama Kikongo fulani.
Sio nimetumia lafuzi, mimi naimba rumba.
Okay.
Mimi naimba rumba, asili ya rumba ndo hiyo. Unajua watu, kwa mfano ukisema mtu labda nimeamua kutumia labda rafuzi. Mimi situmii rafuzi, mimi naimba Kiswahili kabisa halisi. Ila sasa kwa sababu naimba Kiswahili ndani ya rumba, na rumba imezoeleka kwamba watu wanaoimba sana ni Wakongo, ndio maana wanasema kwamba ina rafuzi ya nini ya Kikongo. Lakini ukiangalia katika ile nyimbo hakuna rafuzi ya Kikongo hata kidogo, ni Kiswahili kitupu.
Umekuwa mahiri kwa nyimbo mbalimbali za kibongo, sasa nyimbo za zamani zilizowahi kupendwa.
Yeah.
Labda pengine utukumbushe na mojawapo.
Nakumbusha nyimbo moja ya kizamani.
Niulizieni enyi walimwengu, huyu mwanamume anavyonitesa, hii ndiyo haki au ni mateso? Hii ndiyo haki au ni mateso? Kanitoa kwetu kwa baba na mama, kwa vigeregere na heshima nyingi. Tizameni sasa anavyonigeuka, tizameni sasa anavyonigeuka.
Yeah, namna hiyo.
Na umekuwa ukifanya mambo makubwa sana, lakini sasa baada ya wimbo wako ama rumba yako ya Movie, umejiandaaje sasa na ujio mpya labda?
Yeah. Niwaambie tu kuna kazi nyingine inakuja, ni jiwe baada ya jiwe. Yani ni kwamba mimi sibahatishi, kwamba uwezo ninao. Nataka niwaonyeshe Watanzania kwamba mimi ni bingwa wa rumba. Yes.
Na mambo haya yote umekuwa ukijisimamia mwenyewe au kuna mtu gani nyuma yako
Mimi niko chini ya lebo, niko chini ya lebo ya Tamba Entertainment. Hiyo ndo lebo ambayo inasimamia kazi zangu zote.
ambayo inapatikana wapi?
Hiyo ipo inapatikana Mabibo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.